Naomba watu wa Budalangi, watu wa Busia, watu wa Western tuchukue kadi tukue nayo mkononi. Hawa jamaa wanatuenjoy sisi huko juu, wanasema sisi hatujazaana, na wanasahau kwamba cherehani mzuri iko kwa mgongo ya Mluya. Ukiichona cherehani usiku, mchana mtoto anapatikana. Msiwache watoto wapatikane alafu tukose kadi ya kura. Nataka tarehe 10 mwezi wa 8 next year, Waluya tumejaza kura, tupigie William Samoei Ruto. Kulialala. Jambo la pili, kuna waangwana wamezoea tabia mbaya. Wewe umekuwa kiongozi, wewe ndio lisaini sheria ya kusema ukiwa rais, ukistaafu enda nyumbani upate mali ya kuishi kukula huko. Wewe unagaidi ile amri ulitoa mwenyewe ukatia sahihi, unaingia kwa siasa. Tunaambia yule ambaye alitoka kama rais akae nyumbani akule mali yake, awachane kwa urengo wa siasa. Sasa jana anatupatia lecture sisi, anatuambia kwamba yeye hako na nguvu ya kurudi kwa siasa. Hiyo ni kukaidi katiba. Tunataka ukae huko nyumbani, tulia na wacha kuharibu nchi ya Kenya. Awachie sisi ambao alituacha kwa uwanja, na akitaka matope ya siasa, basi tutamwambia yale makosa alifanya akiwa rais. Tuweze kufungua hiyo kipengo ambacho alikuwa rais akafanya ugaidi mbaya, turudishe yeye hapo ndani, so that we now face the reality. Wacha kutumia katiba, immunity inakufungulia hii, alafu na ugaidi hiyo ambayo katiba inakupatia.